Haya basi, karibu tena Radio Jambo, ni saa 2:10 na Bwana Mlek, baada ya Muthama kutoka studioni, ni mambo gani ungependa kutueleza?
Gidi, juzi nikiwa Dar es Salaam nilipata fursa nikaenda kwenye beach moja pale. Unajua kuna Dar es Salaam, Tanzania wana historia kubwa sana. Kuna Bagamoyo pale, kuna Mduya, kuna Mbudia Beach. Sasa kwa pale kulikuwa na jamaa moja ambaye ni kama tunaweza muita beach boy. Sasa kaniambia, bwana teacher, mimi najua mpira sana.
Wanakuita teacher.
Teacher eh. Wacha kuambia teacher, yani mimi napiga kulia kama kushoto. Sasa tukaanza kuzungumza, akanieleza matatizo mengi yake. Nilijua sijafanikiwa teacher bana, ukiniona mimi nitafurahi sana. Sasa nikamwambia, si unajua mambo bana, pole pole ndio mwendo ndugu yangu. Akanambia hiyo ni misemo ya wazee bwana. Pole pole ndio mwendo wapi? Pole pole vipi? Wewe kama pole pole ndio mwendo, mbona gari zimewekwa speed ya 120? Zingine mpaka 240. Sasa wewe utaniambia pole pole ndio nini? Gari zote zingekuwa zawekwa zero. Nikamwambia pole pole. Akasema hii methali usizichukue vile wazee walikuwa wanasema zamani. Hiyo ni kitambo, sasa hivi haziingiani. Ati simba mwenda pole ndio mla nyama. Wewe hebu niambie yule swara vile ana mbio, simba atenda mbole atakula swara saa ngapi? Hii misemo ya wazee bana ni misemo tu Ghost bana. Bwana teacher bana, misemo mingine usilete. Yani hawa mimi naangalia hiyo misemo yote naikosoa. Ati mtakacha mvunguni shati iname. Wainama nini? Nyanyua kitanda uchukue kitanda.